Maji yameloa, yamelowana. Au ndio ni wanazimu.
We Diana B, we ni fala eh. We ni fala sawa. Unaimba blood fucking. We ni best rapper ujinga. Eh. Cha ufala, imbia bwana wako kwa choo.
Mi ndio best rapper right now. Maji yameloa, yamelowana.
Sasa Diana, Dayo, uko sure hii ngoma ita hit na hiyo mistari?
Hiyo ngoma ya Diana ni ngoma yenye haifai kuruhusiwa ichezwe kwa sababu inatenekeza umalaya. Inaambia wanawake waache mabwana zao waoge warudi soko kuuza.
Udem ni chizi ama nini? Hiyo ndio ubaya ya kuwa uko na dem mzee kukuliko, huwezi mcontrol. Mtu kama saa kabahanye saa hii, hawezi ambia dem yake kaa hapa chini wacha upuzi. This is a nonsense case. Come on.
Diana is the best rapper right now.
Really, do you think Diana is a good musician?
Hey bwana, that's the best rapper right now.
Songeni kando because I want to deal with this Bahati of yours. Huyu Bahati wenyu, I want to deal with him once and for all.
Ukiangalia vile amepanga mistari, is it kwa ile class ambayo huko hivi fulani?
Ah, why, don't disrespect me like that bana.
Mi ndio best rapper right now. Maji yameloa, yamelowana.
Sasa Diana, Dayo, uko sure hii ngoma ita hit na hiyo mistari?
Baby ita hit.
Hiyo simu hiyo mistari, hii ngoma ndio hit, lazima udis OG, udis King Kaka, udis na Nyashinski. Na ndio hii ngoma ifike international, ifike mahali kama Tanzania, lazima udis boys wa Didi, sawa sawa?
Mgani huyo?
Simba, nini uelewi Diana?
Ah, babe, lakini hata babe, hata hizi beats haziingiani na hii ngoma.
Beats zingine na hii ngoma, cheki producer. Na Dayo sample ngoma ya kitambo, sawa sawa? Ndio ikuwe rahisi kwa Dayo kuimba hii ngoma, sawa sawa? Na nilikuwa nimeita DK, DK kwani DK?
Pole bosi.
Yaani DK nakutaja na unaingia.
Ah, pole.
Nakuaje bwana DK?
Uko salama mzee?
Niko salama.
Ah, sasa nilikuwa nashangaa mbona nasikia sauti ya mama hapa ndani.
Mama wa gani DK?
Ah, si nilikuwa nasikia mama wawili
Si mimi ndio nilikuwa naongea na Diana hapa hivi.
Oh, hiyo ni sauti yako.
Sasa ufala DK.
Ah, ndio nimefika.
Eh.
Ndio nimeleta pesa zako.
Sasa ndio nimekwambia hizi pesa usiguze DK. Hizi pesa ziko 3.2 million juu juu na ni za loan. Usijaribu kuguza DK.
Sijaguza, Sijaguza.
Sawa sawa? Eh.
Hata lakini nini inaendelea hapa?
Eh?
Nini inaendelea hapa?
Okay, ni Diana anataka kumake comeback ya music.
Ah, si Diana huimba?
Ah, si Diana anakuanga msanii amekuwa kwa break ya 2 years.
Hey, hadi sijaijua kaa kwa break.
Hatujajua kwa break. DK unaongea nini hizi DK?
Ai, sijaijua. Hebu tusikie basi, naweza sikia kidogo.
Hebu mpe mistari kiasi Diana.
Mi ndio dawa yao, shake well before use.
Eh, uko sure hii ngoma hii itapata views?
Hii lazima itapata views hii.
Eh, Watanzania wasione hii. Otherwise lakini
Tanzania wasione aje. Hii hata isipopata views lazima nitanunua DK.
Ai, okay.
Unaona hadi si unaona tunafanana na mama.
Okay.
Eh.
Mbona umevaa bedhe nguo za mama?
Hizi si za mama. Hii ni nguo ya Dayo.
Okay, sawa basi, lakini boss si unilipe basi mimi niende.
Eh?
Si unaweza nilipa niende?
Sasa DK unaniomba do mbele ya mama. Hata kama ni end man.
Sasa si nilipe tu basi.
Weka hizi do kando kwanza before ujilipe. Nimekwambia cheki fanya aje? Cheki producer, mpatie beat, acha niongee na DK hapa hivi. Hebu go on, go on mama. DK unadai aje? Unaniombaje do mbele ya mama?
Ah, sikuwa na ubaya, mimi nilikuwa nataka tu nilipe.
Acha nikulipe do yako basi. Nataka umechunga do, cha tu inakwanga poa kwanza kama nimekumotivate ni 1 2 3 4 5 6 7. Hizo ni ngapi?
Hai ni 7.
7000, si ndio?
Kwa sawa.
Sawa, hizi ni zangu. Utachukua hiyo so.
Unanipea so?
Si ndio DK?
Kwani mimi nakula riba?
DK unataka kulalamika na unakulanga kwangu. Si unakula kwangu DK?
Ah, ndio.
Si unakuja unakula kwangu ndio unaenda kulala kwako DK.
Eh, Ah, si hivyo sasa.
Na unataka kulalamika? Wacha ufala DK, acha niingie hivi ma meeting hivi basi tutajua vile inakuwa.
Ngoma yao ni kali ikiwa mute.
Hiyo ngoma ya Diana ni ngoma yenye haifai kuruhusiwa ichezwe kwa sababu inatenekeza umalaya. Inaambia wanawake waache mabwana zao waoge warudi soko kuuza. Kwani soko ni nini? Siku si ni mahali pa kuuza vitu. Sasa wanawake wanafaa kwenda kutuuzia nini soko? Unajua sasa hiyo tabia ya Diana, unajua ni mbaya sana. Diana ako na wasichana na anaambia wasichana waende kuuza vitu sokoni. Mwili hakuna bana. Hakuna. Halafu unajua hii soko za Kenya mahokas nimesikia ni wengi sana.
Diana is the best rapper right now.
Really, do you think Diana is a good musician?
Hey bwana, that's the best rapper right now.
Hallelujah.
Yes. Diana is the best rapper right now. Numbers don't lie. Yes. She's Kenya's most subscribed female rapper.
Kenya's most subscribed female artist, Kenya's most subscribed content creator. Kwani kuna mtu amemshinda hapa kwa subscribers hata kwa nyinyi?
We're headed there.
Eh, unaelewa? Eh? Yani that is yani bwana. Bwana, numbers don't lie bwana. Tuache ujinga. Eh?
Maybe SPM Buzz peke yake.
Wamefanya?
Wamemshinda Diana.
Wamemshinda na nini? Eh?
Subscribers.
Aje, wako na ngapi?
Subscribers wako na around 450K.
450. 450. What is 450? Hebu kwanza muende msubscribe SPM basi msaidie Butita bwana ache
TV47.
Udem ni chizi ama nini? Hiyo ndio ubaya ya kuwa uko na dem mzee kukuliko, hauwezi mcontrol. Mtu kama saa kabahanye saa hii, hawezi ambia dem yake kaa hapa chini, wacha upuzi. This is a nonsense case. Come on. Is lying. To be lying, oh, we saw the lie. Willy Pozze, I'm on your side. Sitakuja polisi kukutoa, lakini I'm on your side, nigga. Shida yenu ni punitics. Mko na kapunitics na karoho mbaya na karoho black. Huyu kijana amefind akiwa punitics aja. I'm not discussing those two small human things. Can't you see my age? I don't want to hear your question. Maswali tumemaliza.
Ulisema ati hautaimba nini?
Ati mimi
Songeni kando because I want to deal with this Bahati of yours. Huyu Bahati wenyu, I want to deal with him once and for all. Bahati has just implicated my elder brother Mariga onto some very nasty responses on some video. Now, listen to me, Bahati. You've said that, I don't know, one of your kids is more famous than Mariga. By the way, are you sure that's your kid? The one you're talking about? Because, I mean, have you ever done any DNA? Because if you haven't, then I normally have my reservations. So I keep quiet on that. Nimeachia Mungu. Nimeachia Mungu. But again, Bahati, listen to me. There is something the whole of hawa watu wenye uko nao hao, those people you have collected, hao wote in your generation will never do what Mariga did. Never. Because you are not humble. McDonald Mariga won the Champions League. He won the Champions League. Akasettle familia yake yote. And by the way, sometimes I wonder, why is it that people say McDonald Mariga has never helped anyone? Do you have any idea? You don't have any idea. And I'm talking straight to this boy called Bahati. You know, Mariga cannot, I know he may tell me to like pull this video off or anything, but Mariga, just stay aside kwanza. Because huyu Bahati kwanza alipe Harambee Stars 1 million 1 million inamshia 1 million. 1 million Bahati. So stop saying that I don't know what your kid is more famous than Mariga. So what? So what? So what? Angekuwa more famous na anapata pesa mingi, hata yeye angeambia Harambee Stars na wapatia million each. Wewe acha kutuambia bas. Ai, weni who are you? Who are
Ukiangalia vile amepanga mistari, is it kwa ile class ambayo uko hivi fulani?
Ah, we, don't disrespect me like that bana. Mimi ni Femi One, niko na experience, nimerap miaka mingi. Mimi nashindana na kina Nyashinski. Hao wengine wako na miaka mingi sana before afike hapo. But with rap, na feel like the more you do it, like ukiwa una rap kila siku, each and every hour, utakuwa mnoma. Lakini sasa tena uki hang out na watu kama Bahati utakuwa mnoma lini? Lazima pia, lazima anyway.
Uko.